Kibu Denis kaamua kufungia pasipoti yake chumbani. Ni maneno ya afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally ambaye anasema Ahmed Ally ameweka wazi kuwa Simba haikufahamu kama Kibu Denis ameenda Ulaya, kwani mara ya mwisho kuongea naye alikuwa Kigoma na walipomtaka awapatie pasipoti yake ili wamfanyie utaratibu wa visa aende Misri ilishindikana kwa kuwa pasipoti yake alifungia chumbani. Ahmed Ally ameweza kufungua kwamba walitaka kabisa kwenda naye Misri ili aungane na kikosi kizima cha Simba, lakini kwa bahati mbaya sana Kibu Denis wakati anapigiwa simu alidai kwamba yupo Kigoma kwa ajili ya matatizo ya kifamilia, yupo na familia, lakini baadaye ndipo ambapo zimekuja story kuonekana kwamba ameonekana akiwa Ulaya, lakini baada ya kutaka kumfanyia utaratibu ili aweze kupata visa ya kwenda Misri ilishindikana kwa kuwa alikuwa tayari ameshaifungia visa ya passport hiyo chumbani kwake, hivyo ikawa ni ngumu, na mpaka sasa hajaweza kuungana na klabu ya Simba waliopo kambi Misri. Hii imekuja baada ya tetesi kudai kwamba Kibu Denis hajaungana na wenzake kwenda kwenye kambi ya Misri kutokana na kwamba mchezaji amepata ofa nono zaidi au hataki tena kuendelea kuitumikia klabu hiyo ya Simba ambayo ameitumikia kwa mafanikio makubwa zaidi. Lakini afisa habari huyo ameweza kuonyesha maelezo kwamba Kibu Denis hawakufahamu kwamba Kibu Denis ameenda Ulaya, kwani kwa mara ya mwisho kuongea naye alikuwa Kigoma, na alipomtaka wapatie pasipoti yake ili wafanyie utaratibu wa visa, basi Kibu Denis alijibu kwamba pasipoti yake amefungia chumbani, hivyo ikashindikana kuweza kuungana na kikosi kizima cha Simba ambacho kiliweka kambi nchini Misri kwa ajili ya pre-season ambayo itaweza kujiweka fiti na sawa zaidi kunako msimu unaofuata wa 2024 2025. Hivyo Kibu Denis hakuweza kuhudhuria wala kushiriki mazoezi yake, badala yake aliweza kuonekana akiwa Ulaya, Marekani, mitaa ya Miami.